Bwana, hii ni ahadi ambayo Malaika alitoa kwa shabiki wa Young Africans baada ya ule mchezo wa Ken Gold na Young Africans kwamba kifungu wa Bongo Headlines hapa ni maeneo ya Mwenge. Yote kwa yote tumekuja kuzungumza mchezo, masuala mbalimbali yanayohusu michezo. Hivyo tumekuja hapa kukutana na mashabiki ambao wako maeneo ya hapa Mwenge ili kuzungumza nao. Tukumbuke jana kuna matukio ya kimichezo yameendelea. Mchezo wa Simba na Fountain Gate uliochezewa kule Babati, mchezo umetamatika kwa bao 1-1. Ni sare ambayo Simba ametoka na kupata pointi moja ambayo imemfanya hivi sasa kuwa na pointi 44. Anayeshika kilele ni Young Africans akiwa na pointi 45. Ni tofauti ya pointi moja ambayo imemweka Young Africans kwenye kilele cha ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League. Niko na Malaika hapa, ni shabiki wa Simba, atazungumzia namna ambavyo ameyapokea matokeo ya siku ya jana. Malaika, mambo vipi?
Aise, mambo sio poa sana, mambo sio poa kabisa.
Kwa nini yasiwe poa?
Matokeo ambayo yalotokea jana yameniuma sana, yameniuma sana na yamenifanya kwamba hata usingizi sijapata kabisa katika usiku mzima.
Hujapata usingizi?
Sijapata usingizi kabisa.
Pole sana.
Asante.
Inaumiza?
Inaumiza na sio kidogo, inaumiza tena zaidi ya kuumiza, kwa sababu haiwezekani kabisa. Sawa, makosa kila siku yanaweza kujirudia, makosa ya namna kama ile ile. Tuna mechi muhimu, tuna mechi ambayo tunahitaji kushinda na tayari tumeshapata goli moja, dakika bado ziko za kutosha, lakini wachezaji wanaanza kucheza michezo ya kama tayari tunaongoza goli tatu.
Wanacheza michezo kama mnaongoza goli tatu. Kuna matukio jana mengi ambayo yamejitokeza pale uwanjani. Ukiangalia goli la Simba lenyewe limezua utata, wengine wanasema ni offside, wengine wanasema haikuwa clear foul. Kwenu nyie mashabiki wa Simba unazungumziaje tukio hilo?
Mimi najua watu ambao wamezungumza maneno hayo kusema sio goli au sio faulo ni hao ni mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga asili yao midomo yao iko wazi. Midomo yao ni sawa tu na madela mjini. Sio umeelewa eh? Kwa hiyo Yanga midomo yao haifungi, na miaka yote hiyo ndio shida yao. Wana midomo ambayo iko wazi, na ndio maana kila wakati wanatoka na udenda. Sasa ile kama sio faulo ni nini? Kafanywa faulo na mchezaji amechukua mpira ameutenga amepiga. Katika soka wachezaji wakubwa wanaelewa maana ya faulo. Timu kubwa ikiwa inatafuta goli, sawa, pakitokea na faulo kama zile, wachezaji wakubwa wanaelewa, wanakimbia fasta kwenda kumzibia nani yule mpigaji ambaye anashika mpira, lakini wao wamejiachia. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba tukapata goli.
Oya, sikiliza. Huyu bwana tuna kazi naye. Tuna kazi naye huyu bwana. Huyu bwana Hakuna haja, hakuna.
Pacome, wewe umetokea.
Mimi nimetoka nyumbani.
Pacome unatokea.
Nimetoka nyumbani nimekuja nimewakuta mnamuoji huyu.
Taarifa ulikuwa nazo?
Tumekuwa tumemtafuta muda mrefu, ulitukimbia. Ulikuwa una ahadi yetu.
Njoo kwanza. Ngoja kwanza.
Malaika kwanza.
Ngoja nini? Ngoja sikia basi.
Sasa hivi,
Sawa.
Pacome.
Cha kufanya.
Mwache ongee, mwache ongee, mwache ongee.
Mimi naomba Nini?
Ni kidogo tu.
Hakuna kuongea.
Ngoja niongee kidogo. Ngoja niongee kidogo.
Ni hapa chini. Hapa chini, hapa.
Ngoja kidogo.
Bwana, hii ni ahadi ambayo Malaika alitoa kwa shabiki wa Young Africans baada ya ule mchezo wa Ken Gold na Young Africans kwamba akifungwa basi yeye ahadi yake achapwe.
Watu kama hawa tunawashughulikia, sio mnamuoji tena. Huyu anakuwa kapoteza vigezo vya kuhojiwa. Wewe sawa, ni ndugu yangu, njoo sasa. Njoo.
Umefanya kutimiza ahadi yake.
Fika sehemu tumetimiza ahadi.
Umetimiza ahadi.
Mimi sina makosa niliyoyafanya. Ni kutimiza ahadi. Na nimechukua fimbo hii, unaona mpaka imevunjika yote. Hii hapa. Nimemalizana naye. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina naye.
Malaika, Malaika, mara nyingi huwa nakwambia usitoe ahadi. Vipi tena umerudi kwenye ahadi?
Naomba
Na pia aombe msamaha.
Naomba ndugu wa Tanzania, wana Simba, wana Simba pamoja na wana Yanga, naomba mimi Malaika wa Simba, kuanzia leo nilikuwa sijui kama mpira ni haramu.
Mpira haramu vipi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe sema kwamba mpira inakuwaje haramu?
Mpira ni haramu. Kwa hiyo kuanzia leo ni Malaika wa Simba, sawa, ni rasmi nitaanza kumtumikia Mungu. Kwanza tarehe 1 mwezi wa 3 tunaanza kufunga Ramadhani. Acha nianze kudili na mambo ya Mungu. Haya masuala ya mpira niachane nayo. Haya sio masuala muhimu. Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi
mpira. Cha msingi ni kwamba ahadi zenu wewe na wengine wanaotoa ahadi zisizokuwa za maana.
Muache. Na hasa kwenye upande wa ahadi wa timu yetu ya Yanga. Sisi Yanga sasa hivi tuna hakika kwamba kila mechi tunaenda kushinda. Sasa wewe unatoa ahadi unategemea kwamba sisi tutashindwa, tunashindwaje mfano? Usio unatoa, wewe ni ndugu yangu.
Malaika, umesikia? Usio unatoa ahadi.
Lakini usio unatoa ahadi hizo sasa kwenye timu yetu.
Usio unatoa ahadi au sio?
Nenda katoe ahadi kwenye timu hizo zingine hizo kama hizo Ken Gold wapi ndio uweze ukadanda, lakini sio huku kwenye Yanga.
Sawa, lakini kitendo nilichofanyiwa na hawa mashabiki wa Yanga, huyu Pacome wa mchongo amenipiga mgogo, amenipiga mgogo.
Mimi
Huyu sio Pacome, huyu ni mgogo amenipiga. Huo ni mgogo. Niwaombe ndugu wana Simba, hichi kisasi lazima tukilipize. Pacome akijichanganya pamoja mimi na hapa kwanzia sasa hivi namrudia Mungu mpaka mwezi wa Ramadhani uishe, namtumikia Bwana. Kwa hiyo lakini akijichanganya mimi lazima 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 nitamlipiza kisasi. Haiwezekani alichonifanyia ni huu ni udhalilishaji.
unastahili kufanyiwa uzalishaji huko sababu wewe umetoa ahadi. Kwanza hii furahi, kwa nyanyuka wewe unafurahi, hebu cheka. Cheka, mimi nitaongeza tena. Wewe cheka, cheka.
Hapana. Siwezi kucheka, siwezi kucheka.
Cheka, sema Bongo Headline.
Siwezi kucheka.
Wametimiza ahadi, na hii ndio TV bora kwa sababu imetimiza ahadi. Nimekukuta, wameniachia nafasi ya kukuadhibu.
Shit.
Malaika, mara nyingi huwa nakwambia usitoe ahadi. Kwa nini bado unatoa ahadi mpaka hivi sasa?
Lakini inauma. Inauma kiuhalisia.
Unatoaje ahadi ambazo huna uhakika nazo?
Okay. Bongo Headline. Ni kweli nilitoa ahadi, lakini huu ni mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira ni mchezo wa utani wa jadi, sio ni mchezo wa kupigana mambo kama haya. Mbona huyu jamaa usielewi?
Huu ni sehemu ya huo utani wa jadi. Kama ulitoa ahadi tutakupiga. Na sisi tumeshapigwa. Mimi nilinyolewa. Mimi unajua walininyoa. Mpaka kuna kipindi nikapotea kabisa muda fulani uwanjani, najisikia aibu.
Ndio, ulikuwa una nywele nyingi.
Wameninyoa kichwa kama chabata. Huyu bwana alikuwa ananisema kichwa kama chabata sijui nini na nini, nywele zangu za samani wamezinyoa. Sasa hivi nimerudi tena uwanjani na mimi natimiza, lazima nilipize kisasi. Kwa sababu wao wameninyoa na mimi nimerudisha tena bleach. Unaona limerudi sasa hivi bleach. Lile bleach la kwanza lilikuwa limetumia gharama kubwa zaidi ya dola kama 250, kama 600,000 hivi. Lakini ile bleach langu walilinyoa baada ya ile mechi gani mlininyoa nyewe wahuni. Niliwaambia kwamba endapo hawatashinda ile mechi walioshinda kule na ile timu inaitwa Singson Sakchang, kama wale wa kule kwenye ligi yao kule.
Practicing.
Mimi sijui hizo system zao zile. Kwa hiyo nikawaambia kwamba wakishinda ile mechi waje waninyoe. Na wao walinikamata huyu bwana na wahuni wenzake wa nani wa wapi wa kule Tegeta. Leo na mimi nimemkuta Mwenge hapa maeneo yangu. Kwa sababu mimi nimetoka nyumbani kwangu, mimi nilipozaliwa hapa, nyumba ya tatu kutoka hapa hivi.
Sawa, Pacome.
Sasa ni mimi mmewakuta hapa hapa karibu na uwanja. Nimesema lazima nimshughulikie. Nimetoka nyumbani kwangu hapo, nimekuja mpaka hapa, nimewakuta mnamuoji, nimeamua kumshughulikia huyu.
Pacome, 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 Pacome. Lakini tuende mbele turudi nyuma. Mashabiki wa Yanga mnaongea sana. Mnaona tayari swala mmefanikiwa, mmeshinda.
Si ndio sasa si mabingwa? Sasa hivi sisi ndio mabingwa, tumewacha.
Mmefanikiwa, sawa.
Sema mna pointi ngapi?
Mmefanikiwa. Mmefanikiwa, lakini akilai kwa bakola hizi ambazo mmenipiga vinauma, vinauma kweli kweli. Bakola inauma, lakini kwa hii midomo yenu, midomo iko wazi kama madala ya mjini. Midomo iko wazi kama madala ya mjini. Akilai ni lazima, na siku mkijichanganya, siku mkijichanganya.
Hatujichanganye. Sasa huyu bwana rafiki yangu. Mimi tayari pambano kumpiga avae viatu vyake tuondoke tukafanye shughuli zetu.
Avae viatu vyake.
Hatuna shida.
Ila Pacome kileleni pale kuna baridi sana.
Baridi ni pazuri. Kileleni pazuri. Pale palikuwa kwetu.
Sasa unaona sasa?
Si pale palikuwa kwetu, tuliwaachia kwa muda. Kwa hiyo sisi tuna hakika sasa hivi tumeshawasogea. Na mimi niliwahi kusema sehemu ndogo tu tukishawapiga, tukishawaacha hao jamaa kwa pointi moja, ndio safari ya ushindi inakuwa imekamilika.
Sio kwamba kutakuwa kuna mabadilishano pale ya mara kwa mara.
Hapana, hapana. Sisi tuna hakika sasa hivi tutaenda mpaka mwisho. Kwa sababu sasa hivi hii ni raundi ya pili, kwa hiyo tunamalizia. Hatuna mechi zilizobakia sio nyingi sana. Kwa hiyo tuna hakika kwamba mpaka tutakapoenda hizo mechi zote tutashinda.
Sio zote. Sio zote. Tarehe 8, tarehe 8 mnafungwa.
Mpaka ile ya tarehe 8, tarehe 8 mimi nitakuwa na huyu bwana.
Dabi.
Huyu bwana kwanza ana ahadi moja ya kuolewa. Mimi nikamtafutia bwana kabisa aolewe.
Tarehe 8 au chomoki.
Tarehe 8.
Tarehe 8 uchomoki.
Ila Malaika, mimi nakushauri uache ahadi.
Hapana.
Acha kutoa ahadi ambazo huna uhakika nazo.
Sasa shida maana ahadi ukitoa unaangana ahadi yenyewe, lakini sio unatoa ahadi, okay, nimetoa ahadi sawa. Okay, sawa. Hayo yote yametimiza sawa. Nimefanya kitu kibaya. Huu ni udhalilishaji. Na hii sasa serikali iingilie kati. Yaani kiuhalisia kwamba serikali iingilie kati. Juma Mlilo kiuhalisia kamanda mkuu ambaye yule kamanda yule Kamanda yule sawa, ndio anahakikisha makamanda wote katika nchi na Afrika mzima. Kwa hiyo naomba tu hili swala aliingilie kati kwamba mimi Malaika wa Simba nimepigwa, nimedhalilishwa tena live, watu wote wananiona katika eneo zima ya Mwenge hili. Nimepigwa, sio bakola, huu ni mti, ni uuaji. Huu ni uuaji. Na yote wamefanya mashabiki wa Yanga. Na hasa huyu Pacome wa Mchongo, niwaombe, nikuombe kamanda mkuu Juma Mlilo, kwa hili swala ingilia kati.
Hii nchi yetu ina amani na sasa hivi Baba Samia Suluhu Hassan sasa hivi yuko wapi? Yuko Dodoma. Hawezi kuingilia mambo ya kihuni kama wewe ambao unatoa ahadi yako mwenyewe. Nchi yetu ina amani. Hii kiboko kilikuwa ni halali yako, ndio utani wa jadi.
Na sio kiboko, ni kuni.
Twende zetu. Kuni ndio kiboko chenyewe.
Yaani ni kuni.
Hii ni kiboko kilichochangamka.
Na imeishia kwenye mwili wa mtu.
Hiki ni kiboko kilichochangamka.
Na ni kiboko kilichochangamka.
Kilichochangamka.
Sio kuni.
Sio kuni. Hiki ni kiboko kilichochangamka. Sisi twende kwenye shughuli zetu.
Mimi nikupe pole sana.
Ampe pole, lakini sasa sisi tunatakiwa twende kwenye
Usitoe ahadi kwa wakati mwingine.
Sawa.
shughuli zetu.
Usitoe ahadi. Bado lakini mnaondoka pamoja.
Ndio sisi tunaondoka pamoja.
Huyo sasa ni yake.
Bado unaondoka naye.
Hapana.
Twende. Mimi nataka nikupeleke sehemu nyingine hapo kuna watu wanakusubiri. Walisema kwamba unatakiwa uendelee kutimiza ahadi.
Nikapigwe. Niache.
Bado anaendelea kupigwa.
Anatakiwa endelee kupigwa, vipigo viendelee.
Vipigo vinaendelea pale pale.
Vipigo uwanjani, vipigo na huku barabarani lazima viendelee. Kwa hiyo hatuna mashaka sisi kwa sababu tayari tuko kileleni na tuna hakika sasa hivi kwamba tutakuwa tunaendelea kuwaadabisha wote. Wakina Mndonya, wakina nani, wote tutahakikisha kwamba nyie sasa tutaanza kuwaadabisha kama mlivyoninyoa mimi. Na mimi sasa hivi naanza kulipiza kisasi. Mmeninyoa, mmenizalilisha, mmeniita kichwa changu kama kichwa cha bata, nimekosa amani, nimekosa raha, hata uwanjani nikawa napata shida kuja. Nimerudisha blichi langu, sasa hivi niko imara na timu iko kileleni. Kwa hiyo sina masiara, mimi naenda.
Wafuatiliaji wa Bongo Headlines, hapa ni Mwenge, tulikuwa tunazungumza na mashabiki, tulikuwa tuna Malaika hapa tunazungumza naye, shabiki na mwanachama hai wa Simba Sports Club. Lakini kuna ahadi ambayo aliitoa kwenye mechi ya Ken Gold na Young Africans kwamba Young Africans akipata ushindi basi yeye achapwe viboko. Hivyo na Pacome wa Mchongo amekuja kutimiza ahadi hiyo. Huu ni utani wa jadi kati ya Simba na Yanga bado unaendelea, na tukumbuke kileleni yuko Young Africans akiwa na pointi 45 akifuatiwa na Simba Sports Club. Ligi kuu ya NBC bado inaendelea kuvutana shati pale kileleni, lakini bado huku mkiani napo pia Ken Gold, Kagera Sugar bado wako chini na wanaendelea kujivutavuta ili kujihakikishia usalama zaidi kuendelea na ligi kuu ya msimu huu. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadi Usmandoro. Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia Bongo Headlines. Usisahau kusubscribe pamoja kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.